Kwingineko ni kwamba baraza la makanisa nchini NCCK limewataka Wakenya kuepuka njia za mkato za kupata nguvu za umeme hasa msimu huu wa mvua ili kuepuka maafa. Wakizungumza baada ya kikao cha siku tatu katika kaunti ya Nyeri, viongozi hao wa kidini wanasema ni jambo la kusikitisha kuwaona Wakenya wakipoteza maisha yao kwa kukaidi sheria za ujenzi. Viongozi hao wamewataka ama wameitaka kampuni ya kusambaza umeme Kenya Power kutoa hamasisho zaidi kwa Wakenya. Tangu Januari mwaka jana watu 190 wamefariki kwa ajali za stima kulingana na takwimu za Kenya Power.
The only parliament in my many travels I can compare with this building is probably the Parliament of Australia in Canberra. It is as good as any other. It is even, I dare say, better facilities than the House of Commons in the UK.
This has proved to be counterproductive, as it has saddled Parliament with an annual rent bill that has since soared to 400 million. This predicament fully justifies the need for an office block that not only presents a centralized work environment with all essential amenities easily within reach, but also meets the standards of a modern workstation ideal for our legislators.
You have no reason not to give us and the people of Kenya the best of what you can do as our legislators. And I have no doubt that the quality of debate, having opened the library, and each member of parliament having some research people to work with, that the quality of debate, the quality of representation of legislation is going to greatly improve.